Welcome again to another session. The section today is about the physics Form 3 class. You're going to deal with the light part 1, but you're going to see indeed the topic, but you're going to solve different questions concerning different parts in case of light part 1. Let us start with the first equation. This is the most applicable or appearances questions. Generally, you will see some questions look like this. So you're supposed to know the meanings or the indeed about the topic. The first question says that when a ray of light travels from one air to glass, the angle is the angle of this one 30 degree. The angle of this is 30 degree. So here we can say the angle of incidence. Or let us proceed. The angle of is 30 degree. If the refractive index of the glass is 1.5, then determine the angle of incidence. So let this call this the angle of refraction. Put is the angle of refraction. Refraction, which is R. I repeat again. Mwale wa mwanga ulisafiri kutoka sehemu moja ambayo tunaita air as a medium kwenda kwenye glass ambayo tunaita as the second medium. Then the angle of refraction, ikiwa angle ya mwale uliopinda tunaita ni 30 degree. Ikiwa the refractive index, maana uwezo wa material kupindisha mwale wa mwanga ambao ni glass, ilikuwa ni 1.5, then determine the angle of incidence. Hapo tunaenda kuulizwa determine the angle of incidence. First of all, you're supposed to write the word Salome Gimbago. After writing the Salome Gimbago, data given. Data given. How you can obtain the data? The data is obtained from the questions. The first data is when a ray of light traveling from one air to glass, the angle of refraction has been given, which is 30 degree. So right here, angle of refraction. Hatua ya kwanza tunaenda kuangalia data. Data tumepewa. Data ya kwanza tuliyopewa sisi ni angle of refraction ambayo ametuambia R ni sawa sawa na 30 degree. Tunajua angle of refraction maana yake ni angle katikati ya mstari wa normal lakini pia na mwale wa mwanga uliopinda. Kwa angle ya katikati tunaita angle of refraction and not reflection, refraction. Kwa hiyo tulikuwa tumepewa 30. Lakini baada ya hapo akatupa refractive index of a glass. Refractive index which is N, hii ndio symbol ya refractive index. Kwa hiyo nikaandika N alafu nikaandika G, maana yake ni refractive index of a glass. Ni sawa sawa tumepewa 1.5, haina SI unit. Baada ya hapo akatuuliza determine, je, tafuta the angle of incidence. Tunaipataje? So we are going to determine the angle of incidence. Angle of incidence. Tunaipataje hii angle of incidence ambayo ni I hivi? Tunasema from, remember, once we talk about refractive index, we have two formula on how we can use those to determine the refractive index. The first one, we say that refractive index is the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction. Ambayo inakuwa formula ya kwanza refractive index N inasema hivi, sasa uchukue ratio ya sine ya angle of incidence ugawanye na sine ya angle of refraction. This is the first formula which can you use so as to determine the refractive index. The second one, we take the real the apparent, then divide by real. We take the real depth, then divide by apparent depth. Hii hapa yenyewe utakuwa unaitumia, lakini ambayo ina matter sana ni hii hapa. Sasa naomba tukaiangalia hii formula inavyosema. N is equal to sin I over sin R. So we are going to use this formula so as to determine the angle of incidence. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa nini tunatumia? Tunatumia kwa sababu refractive index tumepewa, angle of refraction tumepewa na angle of incidence hatuna. Kwa hiyo tunaenda kufanya, tunasema now from our formula. Formula yetu inasemaje? Inasema N, remember this is the refractive index of the glass. Ni sawa sana tuchukue ratio ya sin angle of incidence tunagawanya na sin of angle of refraction. Baada hapo tunachukua, but NG, this is the refractive index of a glass. Tumeshapewa ni 1.5. Kwa hiyo tunachukua tunaweka hapa. Kwa hiyo tunaandika 1.5 ni sawa sawa, hii hapa inafuata. Sin of I tumeulizwa. Student, clear? But sin R tumepewa. Kwa hiyo sin, instead of writing R, which is the angle of refraction, you're going to insert this one, which is a 30 degree. Then what are we going to do? We put 1, then we cross what? Multiplication.
After crossing multiplication, here we get, once you take 1 times sine of theta, sine of I, sorry, sine, we get 1 times sine of I, we get a sine of I. This is equal to, ukichukua moja ukazidisha sine wa angle of incidence, unapata hiyo sine angle of incidence. Baada ya hapo tunachukua 1.5 mara sine wa 30. 1.5 times a sine of 30 degree. Baada ya hapo tunafanyaje? Haya, kwa tukizidisha sisi hapa sin of 30 degree, unachukua calculator au unachukua four figure au unatumia special angle, itakuwezesha kupata sin wa 30. Kwa tunasema sasa sin of I, this is equal to 1.5 times. Baada ya kuandika sin wa 30 tunaandika thamani yake ambayo itakuwa ni 0.5 au nusu. Kwa itakuwa ni 0.5. Ukizidisha hapo sasa utapata sin I, this is equal to, ukizidisha hapo unapata 0.75. Utapata 0.75. Then we are going to find the angle of incidence. How we are going to do now? You are supposed to divide by sine by sine. Haya. Tukifika hapo sasa tunaenda kugawanya au kutafuta I. Then you are going to find the I. Ili kusudi tumpate I. Kisheria ya hesabu hairuhusu, lakini mimi nitakuonyesha kwa nini tunaipata sin inverse au wapi tunaipata. Patakuwa sin I ni sawa na 0.75. Sheria ya hesabu hairuhusu, ila mimi nakuibia. Kwa unagawanya kwa sin, unagawanya kwa sin hivi. Uigawanye huyu na huyu wanaisha. Kwa hiyo unabakiwa na I at the angle. Therefore this is equal to, haya tunakuja hapa. Ukikuta mtu amekuandikia hivi ni sasa mtu anaandika moja juu ya sin hivi, halafu akazidisha na hii 0.75, bado uko sahihi. Maana kuchukua 1 times this one tunapata hii hapa. Now we are going to find the reciprocal of sin. Reciprocal of sin, for example, mtu akikwambia moja chini ya x, this is equal to x, huyu hapa tunaipandisha huku inakuwa negative 1. Kumbe sisi 1 over sin, maana yake sasa exponent hapa ni moja. Kwa hiyo tunaipandisha huku inakuwa sin inverse. Kwa itakuwa I, this is equal to, tutapandisha hapa kama tunapanda hivi tutapata reciprocal of sin hivi. This is sawa na 0.75 hivi. Baada hapo unaenda kutafuta hiyo angle, utakapopata ndio itakuwa jibu. Kwa nafanyaje? Ili kusudi if you use the calculator, unapiga sin kwanza, unaenda kwenye sin. Unatafuta jibu lake. Ukimaliza kupiga kwenye sin, unaenda unapiga shift. Au unaanza unabonyeza shift mkono wa kushoto wa calculator button ya kwanza. Ukipiga shift, ukimaliza itakuletea sin. Ukimaliza kupiga shift, unabonyeza shift. Baada ya hapo unaenda kwenye sin. Je, sin iko wapi? Unaenda kukliki kwenye sin. Ukibofya kwenye sin inakuletea sin inverse. Baada ya hapo unaingiza hii hapa inayofuata. Kwa hiyo ukiingiza 0.75 inakuletea angle moja kwa moja ambayo ni 48.59. Once you make the approximation you get I itakuwa ni sawa na 48.6 what degree. So this I must be the angle of incidence. Una computer sema therefore the angle of incidence, this is equal to 48.6 degree hivi. Kwa hapo ndo itakuwa mwisho wa swali letu. Okay, let us see question number 2. Question number 2 states that the refractive index of light passing from water to air is 3 out of 4 or 3 over 4. Then calculate the critical angle. Second one, calculate the speed of light in the water. But we have been given the speed of light in vacuum, which is 3 times 10 power 8 meter per second. Swali letu jamani, natutaka nini? Swali letu nataka tuweze kucalculate the critical angle au maximum angle. Lakini hatua ya kwanza ni lazima ujue. Haya, tuambiaje? The refractive index of light passing from water to air. Sasa naomba ni demonstrate hapa kidogo kwamba assume siku zote mwale wa mwanga huwa una tabia moja. Ukiwa unasafiri kutoka kwenye chombo kimoja kwenda kwenye chombo kingine lazima upinde. Assume this is air, this is water. Mwale wa mwanga, assume you have apply a source of light here. Ukiapply chanzo cha mwanga hapa, maana mwale wa mwanga utakuja mpaka hapa kwenye surface ya maji. Kitu gani kitatokea? Ule mwale wa mwanga utaigawa ile surface katika sehemu mbili zinazofanana na kusababisha kutengeneza mstari wa normal. Huu mstari wa normal unakuwa ni nyuzi 90. Ndio maana tunaita normal, maana yake nyuzi 90. Baada ya hapo, huu mwale wa mwanga ukifika hapa utapinda. Sasa ina depend unapinda kwenda wapi? Unapinda kwenda away au unapinda karibu from the normal line au towards the normal line. Sasa kutoka hapo, mimi nilichokuwa nataka niwaambie, Nataka niwaeleweshe hapa. Swali letu amesema kabisa the refractive index of light passing from water to air. Lakini hapa light passing from air to water. Sasa ili kusudi tuweze kudemonstrate ile nyingine ya kwamba mwale wa mwanga utasafiri kutoka kwenye maji kwenda kwenye uwazi. Ila hapa mwale wa mwanga unasafiri kutoka kwenye uwazi kwenda kwenye maji. Kwa maana yake tunasemaje? Tunasema hivi, haya. This is water. This side is water. Mwale wa mwanga sasa unatoka huku, kwa hiyo tuna apply source of light here. Then mwale wa mwanga utaenda. Ukifika hapa unagawanya ile surface ya maji katika sehemu mbili zinazofanana. Remember this side is air, this is water. Tukiandika hivi, maana yake mwale wa mwanga unatokea huku unaenda hivi. Ukifika hapo unagawanya hii surface katika sehemu mbili zinazofanana. Baada ya hapo mwale wa mwanga unapinda towards this side. Kwa kitu gani kinatokea sasa? Tunaenda kupata hapa angle ya hapa sasa tunaita ni we call the angle of refraction. Sasa kutoka hapo, ili kusudi tuweze kupata hili swali, kutafuta the critical angle. Kwanza kabisa nianze na kudefine what is critical angle. Nini maana ya angle kubwa ambayo inatokea kati ya mwale wa mwanga unapokuwa unasafiri kutoka kwenye maji unaenda kwenye air. Water have more denser medium, but air inakuwa na density ndogo. Sasa kitu gani waga kinatokea? Kwamba ili kusudi tupate critical angle. Kwanza nini maana ya critical angle? Critical angle tunasema critical angle is a peculiar or a unique angle. Ni angle ambayo ni ya tofauti sana ya angle of incidence ambayo inatokea pale ambapo angle of refraction, this one angle of refraction inakuwa, the angle of refraction inakuwa ni sawa sana nyuzi 90. Na condition yake ni moja kwamba ili kusudi tuweze kupata the critical angle ni lazima mwale wa mwanga usafiri kutoka kwenye material ambayo anakuwa na density kubwa kwenda kwenye material ambayo anakuwa na density ndogo. Lakini kama endapo mwale wa mwanga unasafiri kutoka kwenye material ambayo anakuwa na density ndogo kwenda kwenye material ambayo anakuwa na density kubwa, maana hapa tunapata angle of incidence. Kumbe sasa critical angle is a unique or peculiar angle of incidence of which the angle of refraction is equal to 90 degree. Sasa sisi hawajatuuliza kudefine, ila ametuambia to solve. Sisi kama ametuambia tutafute thamani ya critical angle, twende moja kwa moja kwa kuwa ametupa refractive index, twende moja kwa moja kwenye formula yake. Inasemaje? Formula ya kutafuta the refractive index au critical angle. Wakati refractive index amekupa, maana tunaenda moja kwa moja kwenye formula ambayo inahusianisha refractive index and the critical angle. Inasemaje? Formula yetu inasema kwamba kwanza kabisa naomba niandike data haraka haraka hapo baadaye tuendelee. Hapo baadaye nitakuja nieleweshe. Ndio pale refractive index. Of what refractive index are of water. Ametuambia kumbe sasa refractive index, remember siku zote hii hapa tumepewa refractive index. Ametuambia from water to air. Kwa hiyo kama ni from water to air, maana refractive index yake tunaandikaje? Tunaandika refractive index ni from water to air. Maana yake inatoka water kwenda kwenye uwazi. Ni sawa sawa na siku zote tumepewa ni 3 juu ya 4. Baada hapo tunafanyaje? Tukifika hapo kitu ambacho tunaenda kukifanya sisi ni very easy. Asema calculate the critical angle. Calculate the speed of light. Lakini tukiangalia data nyingine tuliyopewa sisi hapa ni speed of light which is v ni sawa sana 3 times 10 8 meter per second. Sasa baada ya hapo kitu gani ambacho tunaenda kufanya? Swala la kwanza tumeambiwa calculate the critical angle. Swala la kwanza tumeambiwa critical angle. Ambayo hii critical angle symbol yake tunajuaga ni C siku zote. Sasa tunaipataje wakati tumepewa refractive index? Kwa hiyo tunaenda kuangalia formula inayohusanisha critical angle and the refractive index. Sasa formula hapo, formula ipo moja, lakini hapo ukiangalia swali ni kama lina mtego fulani. Haya, formula ya kawaida ambayo inahusanisha refractive index pamoja na critical angle inasema hivi. Refractive index from air to water au from air to glass, from air to water kwa inakuwa ni sawa sana 1 chini ya sin ya critical angle. Hii ndio general formula ambayo sisi huwa tunaitumia. Lakini sasa umeona hii hapa inasema formula ambayo inaunganisha refractive index pamoja na critical angle. Kama endapo mwale wa mwanga unatoka from less dense medium to more dense medium, inasema refractive index of light from air to water ni sawa sana 1 over sin wa critical angle. Lakini je, angalia swali letu inasemaje? Swali letu inasema kwamba a ray of light passing from water to air, kwa maana yake ni kinyume chake. Kumbe tunachoenda kukifanya sasa, huyu hapa tunampindua anakuja huku, alafu hii tunampeleka huku.
Tukiipindua tu hivi, na hii pia tunaipindua, inaenda juu, huyu anashuka chini. Kwa mfano hapa, from air to water, from air to water. Kwa hiyo kusudi tupate critical angle hapa ni lazima tuandike refractive index from air to water ni sawa na moja chini wa sin wa critical angle. Lakini akisema from water to air, maana yake tunaipindua. Kwa hiyo hii maana yake inaenda juu, huyu anashuka chini. Kwa itakuwa kumbe refractive index wa water to air ni sawa sana, baada ya kuandika moja kwa sin, sisi tunaandika sin wa critical angle over 1. Kwa ndivyo tunavyofanya. Kwa sasa kumbe hapa formula yetu ambayo inatupasa sisi tutumie, hatutaki tutumie hii kwa sababu hii ni from air to water. Ila sisi tumeambiwa water to air. Kwa maana yake itakuwa sasa formula yetu itakuwa refractive index from water to air ni sawa sana. Hii tunaipindua inapanda juu. Kwa itakuwa sin wa theta over au critical angle over 1. But the refractive index from water to air we are being given, which is 3 out of 4. Kwa tunaandika 3 out of 4 hapa. Kinachofuata ni sawa sawa sin wa critical angle. Kwa tunaandika sin wa critical angle. Hatukigawanya hapa, ukichukua 3 gawanya kwa 4, chukua 3 divided by 4. Unapata 0.75. Kwa hapo utapata 0.75 ni sawa sana sin wa critical angle. Tunaenda kutafuta, tukigawanya hapa kwa sin hairuhusiwi, ila nakuibia siri. Gawanya kwa sin. Maana itakuwa sasa huyu na huyu ataisha. Kwa hiyo tutabakiwa na critical angle ni sawa sana 0.75 then divide by sin. Hii hapa ni sawa sana mtu aliandika moja juu ya sin hivi, halafu mabano 0.75, ambapo tukitafuta reciprocal hapa tunaweza tukapata, kwa itakuwa sin sawa sana sin inverse wa 0.75, ambapo sasa critical angle itakuja iwe ni 48.6 degree. Kumbe sasa tunasema the value of critical angle, maximum angle. Now the critical angle or peculiar angle, this is equal to 48.6 degree. Kwa hapo ndo itakuwa mwisho wa swali la kwanza. Ngo calculate the critical angle. Twende kaangalia swali la pili. Okay, let us see the second one. The second one, number 2, calculate the speed of light in water. Here you're going to calculate the speed of light in water. Lakini sasa tunajua siku zote. Generally we know we have two types of refractive index. The first one, you have absolute refractive index. But the second one, we have the relative refractive index. What do you mean when you say absolute refractive index? When you talk about absolute refractive index, mean that tunaenda kuchukua ratio, uwiano kati ya speed ya mwanga kwenye material, tunagawanya speed ya mwanga au speed ya mwanga kwenye medium ya kwanza ambayo tunasema ni air au vacuum. Tunagawanya speed ya mwanga kwenye material. Tunagawanya speed ya mwanga kwenye material. Wapi? Haya. Sasa mambo ni yale yale. Hapo swali letu, calculate the speed of light in water. Lakini siku zote hajatuambia tutumie hii hapa refractive index. Sasa tunafanyaje sisi ili kusudi tupate? Kwa sababu ametuambia tu kwenye maji. Kwa tunachoenda kufanya sasa, tunachoenda kukifanya hapa, twende tukainsert a refractive index ya maji. Ambapo refractive index ya maji, maana hii tutaipindua na yenyewe. Kwa sababu kumbuka kwamba for example, tukiwa tunafanya swali letu sisi, tunajua siku zote formula ya kucalculate the speed of light in material inasema kwamba from absolute refractive index ni sawa sawa tuchukue speed of light in air, then tuna divide kwa speed of light in material. Sasa material yetu sisi hapa ni maji. Sasa ila refractive index ya maji ni 1.3. Kwa tunachoenda kufanya, kwa kuwa tumeuliza tu refractive index of water, maana yake lazima hapa itakiwa pia tupewe refractive index ya maji ambayo ni 1.33. Kwa naomba tukaitumia hii hapa ili kusudi tuweze kupata the speed of light in the material, ambayo material yetu, remember we have three material. The first one is air, the second one is glass, and the third one is water. Ila sisi sasa tumeuliza ya maji. Kwa kama tumeuliza speed ya maji, lazima tuwe na refractive index yake, lakini hii hapa ni constant ambayo tuna be denoted by symbol C. Hii hapa pia tunaweza kuiandika C. So this is C. Kwa sababu ya speed of light In a material ndio tunaitaka V ya kawaida hivi. Kwa kumbe sasa the general formula yetu zinakuwa N ni sawa na C over V. Hatunaanza refractive index of water tumeshapewa. Nini? Ni 1.33. Kwa tunaandika 1.33 ni sawa na C. Maana yake ni constant hii hapa, speed of light in vacuum ambayo tunasemaga ni 3 times 10 power 8 meter per second. Then tunagawanya na speed of light in material. Speed of light in material tunaitaga V ya kawaida. Kwa hiyo inaweza kawa glass, inaweza kawa water and whatever. Kwa sisi tunaita V ya kawaida. Kwa hiyo tukifika hapo tunaweka juu ya moja, then tuna cross what multiplication. Kwa maana itakuwa 1.33 times V. We get 1.33 V. Means the speed of light in the material. This is equal to, we take 1 times 3 times 10 power 8 meter per second. So we get 3 times 10 power 8 meter per second. How can you do so as to determine the value of V? Tunatakiwa tugawanye kwa 1.33, 1.33 both sides. Huyu na huyu wataisha. Kwa itakuwa V ni sawa sawa na. Once you find here the results or the answer you get, maana yake natakiwa tuchukue 3 times 10 power 8 tugawanye na 1.33 as the refractive index. Kwa unachukua, you take the calculator, then unagawanya 3 exponents 8, unagawanya kwa 1.33 utapata 2. Ukipiga engine utapata 2, you get 2 2 5.56 39098 times 10 6 meter per second. Sasa hii hapo unaweza ukaiandika katika standard notation au standard form, bado uko sahihi. Kwa maana yake tuna kwanza 2. Kwa hiyo tukijumlisha 2 huko tunapata 8. Kwa hiyo itakuwa V ni sawa sawa na 2.25 times, or you can approximate it to be 23 times 10 power 8 meter per second. Kumbe tunasema sasa the speed, therefore the speed of light in water ni sawa sawa na 2.3 times 10 power 8 meter per second. Sasa unaweza kuuliza kwa nini speed of light inapungua wakati speed of light in material imepungua, wakati speed of light in vacuum ilikuwa kubwa? Kwamba tunasema siku zote air kwa ina density ndogo kuliko maji au glass. Kwa kumbe the speed of light tend to change because the optical density of water is different or is greater than the optical density of air. Thank you for watching.